Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu Waislamu. Kwa mara nyingine leo nimebahatika kufika kituoni au katika sehemu ambazo Ustaz Iddy au Sheikh Iddy mara kwa mara anakuwepo kwa shughuli zake za kila siku, na hapa ndo tupo naye Sheikh Iddy. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Alhamdulillah, mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, sijui mwenzangu.
Nami alhamdulillah namshukuru Allah tangu jana tulivyoonana na mpaka leo alhamdulillah namshukuru Allah.
Asante sana Ustaz Iddy. Kanzu imekukaa Sheikh Iddy kweli kweli wallahi.
Asante. Mtume Muhammad anasema alislamu nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa an-nadhif. Uislamu ni usafi, basi jisafisheni, kwa hakika hatoingia peponi mtu yoyote isipokuwa mtu aliyekuwa msafi ndio ataingia peponi.
Ustaz Iddy, asante sana bwana, nakubaliana na wewe, usafi ndio kila kitu katika maisha yetu. Uislamu ndio kila kitu. Haya Sheikh Iddy, kitu ambacho kimenileta kwa siku ya leo au pointi yangu ya leo ni kwamba kwa nini vijana wengi kike kiume, yani wamejishughulisha sana katika nyakati hizi kushiriki katika tendo la zinaa, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu au dini, na pamoja na dini yetu imetuwekea mipaka, vipi tendo lile mtu afanye, vipi ameruhusika kufanya. Lakini leo tumeona kwamba watu wengi sana wanajihusisha na hili tendo la zinaa.
Mimi kwanza niseme alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kunijalia. Naona umeniandama kweli tangu juzi, unakuja kila ninapokanyaga upo.
Ustaz Iddy, lazima iwe hivi kwa sababu unajua unaambiwa usikwame kufanya jambo ambalo lina manufaa kwa watu wengi sana duniani. Kwa hiyo sitokuacha mkono juu ya hili kwa sababu unaelimisha wengi Sheikh Iddy. Pole sana kwa kukuandama.
Asante sana, Mwenyezi Mungu afanye pesi inshallah.
Amin.
Inshallah khairi. Karibu sana katika ofisi zetu, tuna ofisi nyingi sana ambazo tunapatikana. Na pia swali ambalo umeniuliza kwamba kwa nini vijana wengi wanaingia katika masala mazima ya zinaa. Labda nipende kusema tu mtazamaji kwamba sababu kubwa kabisa inayosababisha watu waingie katika masala ya zinaa ni sababu kuu mbili.
Naam.
Sababu ya kwanza, watu hawamwogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ikiwa unamwogopa Allah kikweli kweli, sawa, huwezi kufanya maasi, huwezi kufanya zinaa, kwa sababu Mtume anasema azina, hii zinaa hii mtu atakayezini basi dhambi zake haziwezi kufutika kiurahisi mpaka utubie kikweli kweli. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba kikweli kweli. Asa rabbukum an yukaffiru ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri, mpaka mwisho wa aya. Kwa sababu kubwa ya kwanza, watu hawamwogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sababu ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man istata'a minkumul ba'ati falyatazawwaj, mtu atakayekuwa na uwezo wa kuoa na aoe. Ina maana mtu, sababu ambayo inasababisha watu kuingia katika masala ya zinaa ni kutokuoa. Lakini kama utaoa, ndoa ni utulivu mkubwa sana. Lakini kama huna mke, basi ni mara moja shetani na ibilisi kukushawishi kwenda kufanya mambo ya zinaa. Kwa sababu kuu hizi mbili, watu hawamwogopi Allah, na sababu ya pili, watu hawajaingia katika masala ya ndoa.
Naam.
Ikiwa umeingia katika ndoa, basi zinaa ni rahisi sana kujiepusha nayo.
Sasa Sheikh Iddy, umenigusa hapo kwa sababu mimi mwenyewe bado sijaingia, lakini Mungu aniepushe na hayo maswala ya zina mpaka sasa hivi. Haya, sasa Ustaz Iddy, unahisi sababu gani hili swala la kwamba watu hawamuogopi Mungu? Ili siku nyingine inshallah nitakuja kukuuliza hili swali, lakini kwa leo ningeomba utueleze kwa nini sasa vijana wengi wanachelewa kuingia katika ndoa.
Watu wanaogopa maisha.
Maisha kwa hiyo.
Watu wanaogopa kwa sababu vijana wengi ambao nawasikia mioko mitaani kama mimi nikioa nitamlisha nini mke?
Ndio.
Mimi mwenyewe nalishwa.
Ndio, sasa.
Sasa nitamlisha nini? Mimi napenda kuambia tu vijana wasiogope maisha.
Ndio.
Hata sisi tumeingia katika ndoa, lakini mwanzo tulikuwa na maisha magumu sana. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa tu maisha yakawa simple mathematics. Kwa hiyo kwa hiyo watu wasiogope kuoa kwa sababu ya maisha.
Ndio.
Nafikiri sababu kubwa vijana hawaoi kwa sababu wanaogopa maisha. Kwa hiyo vijana wasiogope maisha, riski zipo na ukioa riski zinafunguka.
Ndio.
Na
Hebu unaweza kueleza namna gani riski zinafunguka, kitu gani Mungu amesema kwa wale wanandoa? Maana nahisi hapo kama kuna kitu cha msingi zaidi.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwamba mtu yoyote atakayeacha adhkar, wakaacha dhikri, basi mtu huyo ataishi maisha ya dhiki kabisa. Kwa mke na mume, ikiwa mmeoana na mpo katika ndoa, mkiacha dhikri, adhkar, na mkiacha kushirikiana katika masala ya maisha, basi ni vigumu sana kupata riziki kupitia kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo. Lakini kauli nyingine ya Allah aliposema, inna Allaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu hatowabadilisha watu mpaka wao wenyewe wajibadilishe kwanza. Kwa mke na mume, siri kubwa ya kufanikiwa kimaisha, kwanza wamche Allah, lakini pia wawe na mambo ya tamaduni ya kuleta adhkar kila wakati, wamwombe Allah, basi maisha tena vizuri kabisa.
Asante sana Shahidi kwa maneno yako mazuri au matamu pia. Waislamu bwana, jambo la msingi kabisa tunapooana basi iwe ni sababu ya kupelekana peponi kutokana na mujibu wa maneno ya Shahidi, si ndio?
Na maneno yangu na ya Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Sio maneno yako peke yako na maneno.
ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Waislamu tunapooana tujitahidini basi iwe ni njia ya kupelekana peponi, kule twende tukafanye mema. Kwa haya machache Ustaz Iddy, asante sana. Insha Allah tumombe Mungu tubahatike kuwa pamoja katika siku zijazo.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufahamishe tena na azidishe kuonana mimi na wewe. Najua utanitafuta sana, manake mara nyingi unakuwa ni wenye kunisumbua katika masala ya kufanya interview kama hizi. Kwa hiyo nawaambia Waislamu tukutane tena katika vipindi vinavyokuja inshallah. Huu ni muda wa kazi sasa hivi.
Insha Allah Shahidi, tutaonana. Asante bwana.
Inshallah.